Tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Naitwa Michael Sinkoko, ni mwenyeji hapa Njombe. Kuhusu swala kushushiwa bei ya umeme, kwa kweli nimeipokea kwa furaha sana, kwa sababu ni bei rafiki kwa mtu ambaye ana hali ya chini, na kuna watu ambao walikuwa wanashindwa kutumia umeme kulingana kwamba tayari bei ya kuingizia umeme inakuwa ni ghali sana, lakini kwa sasa watu wanaweza kumudu, na hata mimi mwenyewe pia nilikuwa sijaweza kuingiza umeme, lakini kwa sasa hivi nipo kwenye mikakati mikali sana kwenye kuvuta umeme. Kilichonisukuma sana sana kuingiza umeme, naweza nikasema kwanza nitoe pongezi kiujumla kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameshatambua umuhimu wa watu hali ya chini. Mimi nilishindwa kuingiza umeme kulingana kwamba bei kuwa ghali sana, na nilikuwa napiga tathmini kwamba mpaka nivute umeme, yani kutoka umeme ulipo mpaka mazingira nilipo ni parefu sana, na nilikuwa naangalia kwamba hivi nikiweza kutafuta hela ya nguzo karibia nguzo 20 mpaka umeme ufike inakuwa ni kidogo ni tatizo. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kilikuwa kinanizuia nisiweze kuvuta umeme, ni hali ya uchumi. Lakini kwa sasa hivi nina uwezo wa kujicontrol na nina uwezo wa kujipinda kivyovyote vile na kuweza.
Mimi kama mimi binafsi nimeyapokea vizuri kwa sababu tumepunguziwa, yani tumeshushia bei yani kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nimeyapokea vizuri na wenzangu nawashauri huko nao wayapokee kama nilivyoyapokea mimi.
Kwa jina mimi naitwa Gracious Mwaleo.
Ndio, sauti.
Ni kweli upande mwingine ametusaidia, lakini kwa upande mwingine hajatusaidia. Kwa sababu ingekuwa hiyo bei pawe pana nguzo hapana nguzo, sawa, bei ni moja 27, ingekuwa kwa kila mmoja imemsaidia. Lakini saizi hii inaonekana kama ni siasa, maana kwa upande mwingine haijawasaidia kabisa. Maana hata mimi ninakoishi, sawa, pana umbali kidogo, lakini hiyo bei haijanisaidia. Na tumetuma maombi mara tatu saizi. Huu ni mwaka wa tatu toka tutume maombi, lakini hatujasaidiwa kwa lolote. Mimi nikajua labda kwa saizi ilivyokuja hii labda watatusaidia kwa hiyo bei tulipie hiyo 27, lakini kumbe tofauti. Kama pana nguzo bei inakuwa ile ile kama mara kwanza, sio 27. Mimi mara kwanza nilipeleka maombi ya umeme kwenye mtaa wangu, mtaa mzima hauna umeme, sawa. Nilikaa ndani ya miaka miwili hamna chochote, sawa. Nilipowauliza akasema bajeti ilitoka kidogo, mbona kwa hiyo nijaze tena fomu nisubiri mwaka unaokuja. Fomu ya pili mimi nimejaza kutoka wa 9 mwaka jana mpaka leo sijajibiwa kama ombi langu hilo, hiyo bajeti imetumwa au haijatumwa. Sasa naona mimi ni kero mojawapo. Kama wananisikia ombi langu, ukipeleka maombi walifanyie kazi, lakini hapa nionekana kama ni siasa. Unapeleka maombi anakaa miaka 3, kuna ombi hapa.
Naitwa Lois Mligo, natokea mtaa Kambarage. Mimi kwa kitu kilichosemwa na kwa kitu kilichotolewa na waziri wa nishati nimekipokea kwa furaha, maana ilikuwa ni kwa kwamba sisi hata nguzo hiyo jirani umeme 321,000 ilikuwa inatuumiza sana yani.
Sauti kidogo.
Bado wale ambao wapo mbali kidogo na tunaambiwa kwamba wewe nguzo inabidi uzilipie, hata kama ni nguzo inabidi iongezeke tatu nne, zote inabidi uzilipie. Kwa hiyo kwetu ilikuwa inatuumiza sana. Kwa kutoa hivyo maoni hayo kwamba sisi tuingize kwa 27,000 tumepokea vizuri sana na tunaipongeza serikali kwa kitendo cha kupunguzia bei ya umeme hapa mjini. Viongozi napenda kuwapongeza kwa hatua walioifikia, kufikiria hata wananchi wa mjini, sio vijijini tu, kwamba wale wa vijijini waingize kwa 27,000, mjini 321,000. Naona wametufanyia jambo zuri.
Kwa jina naitwa Tamari. Jina la biashara ni Mng'ong'o Store.
Mpaka saizi toka punguzo la bei lipungue, wateja wameongezeka au wamepungua?
Wameongezeka sana.
Unahisi unaishauri nini serikali mpaka ifika hatua imeweza kupunguza hii na hiki, unashauri nini?
Yaani naishauri kwamba iendelee hivyo hivyo, kwa sababu kuna muda wanaweza wakafanya hivyo kwa muda mfupi, kawapa shida kidogo nani wateja. Kwa hiyo bora wafanye nini, waendelee hivyo hivyo.
Kwa hiyo mpaka saizi kidogo toka punguzo hili lipungue kidogo, kuna uafadhali wa biashara yako.
Kwa kiasi kuna uafadhali, yaani saizi wateja wameongezeka sana, wanahitaji hii huduma.
Aha.